Mchezaji ambaye anakwenda kumposti Young African ni mchezaji huyu hapa, nikamtaja ni Yao Kouassi Attohoula Utala wa kutoka ni fullback namba 2 ya ASEC Mimosas, ndio kwenda kumtangaza. Na saa 5:30 wakamtangaza. Nikasema beki huyu alimtangaza ndio beki aliyetoa goli bora la mwaka la CAF Champions League la CAF lililofungwa na Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho alireceive mali kifuani. Alireceive cross kutoka kwa Shomari Kapombe, show me the way, cross ya pesi ya kushoto. Yuko mbele ya beki huyo. Beki akikaa nyuma yake kama mlinzi wa gadi, nyuma mgongo wa Pape Ousmane Sakho. Jeni Sakho akageuka akapiga acrobatic hatari sana, goli kafungwa, bonge moja la goli. Tukapata goli bora la mwaka la mashindano ya CAF la msimu uliopita. Ndio beki huyu ambao wamemsajili.
Dokta, unataka kusema kwamba hapa ni uchochoro wa Onana?
Ni uchochoro so Onana tu, wa Onana, wa Luis Jose Miquissone, no, wa Aubin Kramo, uchochoro wa Chama, uchochoro wa Jimmy Otosi Harandi Baleke. Huyu nimemwambia huyu atafunga na ndio top scorer wa msimu ujao. Hii Simba babu, kuna watu watalia na kusaga meno uwanjani, alafu referee hataki kumaliza mpira. Watamani referee amalize mpira, lakini referee anamwambia bado nusu saa, bado nusu saa, tulieni, sindano ziwaingie.
Kwani ndio wao wasajili?
Usajili gani? Toka wameanza kusajili, wasajili mabeki tu, ujiulizi. Wao ushtuki. Wanasajili mabeki tu. Mabeki tu, toka wameanza kusajili, wasajili mabeki tu.
Unataka kusemaje?
Maana yake wameiona safu ya ushambuliaji ya Simba. Kaka Robertinho Vieira, kocha Kibrazili huyu, ataamua atumie mifumo mitano. Mfumo wa kwanza anaweza akatumia 3-5-2. Mama yake nyuma anaweza kaanza na back 3. Akawa na Shefondo Malune pale, Henock Inonga Vane Baka na show me the way. Show me the way Baba Esther, Shomari Kapombe. Then katikati akawatengenezea ukuta wa Berini. Kuna viungo katikati akakaa viungo watano. Ndio maana ile 3-5. Viungo watano pale, mimi naanza na Aubin Kramo. Nakuja pale na kuchukua Fabrice Luamba Ngoma, alafu anakuja Sadio Kanouté katikati, Putin mwenyewe, alafu naongeza mtu mwingine pale. Simweke Chama, naongeza mtu mwingine pale. Mzamiru Yassin, eneo la katikati wanakuwa watano hao. Alafu mbele yao Jimmy Otosi Arandi Baleke na Clatous Chama, mwamba wa Lusaka, chance creator, ball dancer, the brain master. Huo mfumo wa kwanza. Mfumo wa pili anatumia 4-4-2. Yani 4-4-2. Back 4 anaanza na Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala kushoto, anakuja Shefondo Malune, Henock Inonga kulia kule anatembea Shomari Kapombe. Katikati pale anatembea viungo wanne. Hapo sasa namweka Luzi Miquissone, Fabrice Ngoma, Kanuti na Clatous Chota Chama. Then mbele namweka Jimmy Baleke pamoja na Moses Phiri, fimbo ya Musa. Huu mfumo wa pili. Mfumo wa tatu atatumia mfumo wa 4-1 4-1 kama mfumo wa Raja ambao anatumia Raja Casablanca. Mfumo wa 4-1 ndio ule mfumo wa kugawa bahari. Back four ni zile zile, Shomari Kapombe namba 2, naweza kumwanzisha au naweza simweke Shomari Kapombe nikambadilisha, nikampa game rotation, nikampa Israel Patrick Mwenda, ana consistency hali ya juu sana. Akacheza na Henock Inonga Varane, Chifondo Malune central back, kushoto huku nikamweka Kennedy Wilson Juma, nikamtoa Shabalala. Katikati pale kiungo mmoja nikamwacha Fabrice Luamba Ngoma. Kazi yake ni kugawana bahari vipande viwili, bahari ya kaskazini na kushoto na ya kusini. Baada yake timu ya juu na timu ya kushoto anafanya linkage. Kazi yake ni kuchukua mpira kama tiara, kazi yake kupeleka kushoto, kupeleka kulia, kupeleka mbele, kupeleka kushoto. Link, huyu ndio the tank wa timu. Huyu hapo roho ya timu, mwamba kabisa eneo la katikati. Then wale viungo wa juu wanne nikamweka Miquissone, Aubin Kramo, Chama na Saido Ntibazonkiza, Godfather Bujumbura. Alafu mtu wa mwisho kabisa mbele nikamweka Jimmy Otto Serani Baleke. Hiyo Simba nakwambia kuna watu maji wataitamma. Kweli kabisa nakwambia. Hatari tupo. Mfumo wa 4 nataka nikupe. Mfumo wa 4 ni mfumo wa 4-3-3. Mfumo wa 4-3-3. Robertinho ataopt kuanza na back 4. Hapa nitabadilisha Israel Patrick Mwenda. Alafu wale mbele tena namweka Miquissone, Baleke, Saido Ntibazonkiza, Godfather Bujumbura, MVP wa ligi, top scorer wa ligi, kiungo bora wa ligi.
Kwani Miquissone anakuja kweli?
Wewe ingia pale ni follow pale official Mohamed_TZ Instagram, nimeelezea anakuja chuma. Na muda si mrefu mtamwona kuna mazoezi Uturuki kule. Tushamaliza, tumetoa dola 300,000 kwa Al Ahly ya Misri.
Zaidi ya milioni 734 kwa ajili ya kumrudisha nyumbani na mshahara wa dola 42,000. Utopax anaweza kutoa?
Konde Boy.
Konde Boy huyo.
Konde anaweza akawa mchezaji ambaye analipwa fedha nyingi ndani ya
Mnyama kabisa huyo. Simba ya moto hizo zitakuwa zatembea kashata, kachori, sambusa, bagia, pa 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 pa, ni pa ka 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 kama PS5 bro. Huo mpira huo utakuwa ni mpira hatari hilo. Bonge moja ya pira.
Mmedhamiria kitu gani?
Dhamira ya Simba ni kuchukua CAF Champions League. Dhamira ya Simba ni kuchukua CAF Super League. Hiyo ndio dhamira ya Simba. Dhamira ya Simba ni kuchukua NBC Premier League msimu ujao na FA Cup msimu ujao. Hiyo ndio dhamira ya Simba. Kuchukua makombe yote mpaka kombe la njiwa likiwepo, mpaka Ndondo Cup tutashiriki, tutachukua. Hiyo Simba ni ya moto sana. Nakwambia sasa hivi kule Topax kuna moto sana. Wana hofu wao, wamekimbilia Mwanza wote. Watu wamekimbilia Mwanza, mjini hamna mtu hapa. Mayele baba za Cuba.
Za ndani chini ya carpet.
Nakupa za Cuba hizo. Ya Mayele bwana kashaanza kuaga. Ameshaanza kuaga pale. Na msimu ujao Mayele rasmi anaondoka Young African.
Msimu ujao au huu unaanza
Msimu anaondoka na Mayele ameshachukua kila kitu kichwa chake kule kambini mpaka mswaki. Mimi nakwambia amechukua begi, mswaki, taulo. Kachukua kila kitu mpaka mswaki. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo anaondoka na sasa ninavyokuambia wanatumia mpaka viongozi wakubwa wa serikali kwenda kumlagai Mayele abaki Yanga. Amewambia Messi, Messi kawakatalia. Kawakatalia Mayele akasema mimi I want to leave. Nataka kuondoka, akatafuta changamoto nyingine. Kwa Fiston Kalala Mayele pamoja na Simba tumepeleka ofa milioni 636 ya kumtaka, tumepeleka na milioni 50 kwa mwezi.
ya kumtaka.
Wala hawezi kupa milioni 50. Sio milioni 50. Kwa hiyo Mayele hapo anaangalia ofa ya Simba na ofa ya hao Waarabu anakuja wapi. Na nataka nikaongea try again sasa hivi baada kutoka hapa. Aongeze mzigo. Mwamba ashuke hapa.
Wataweza kumwachia kweli?
Alafu akija Simba, sisi tunampaki beki. Tunampaki nani benchi.
Meka benchi.
Benchi Mayele akaa benchi dakika za mwishoni 85 86 zile za mwishoni ndio tunamuingiza Mayele.
Dokta
Kweli kabisa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Mayele anaondoka, na pole sana Utopolo, pole pole jirani zetu Pono wa pili. Msimu ujao hamtakuwa na Mayele, ndio maana sasa hizi unaona wana hali mbaya. Wewe hata utambulisha kwao unaona wachezaji. Mchezaji wao jana ametambulishwa mpaka sasa kuna like ya 49,000. Like
49 wa Simba.
comment 2000. Wakati anatambulishwa Fabrice Luamba Ngoma kuna like 50 mpaka sasa hizi kuna like 120,000. Kuna comment zaidi ya 40,000.
We
Wakati anatambulishwa pamoja na comment 75,000. Unaona tofauti hiyo? Engagement hiyo. Social media interaction hiyo. Unaelewa? Wakati anatambulishwa anapewa saa dogo kwa heri. Thank you. Kulikuwa kuna like 75,000 kwa ndani ya sekunde 36. Like 75,000 na comment na 50,000. Sasa tutashindana sisi bwana.
Simba.
Simba hatari bwana.
Mbona hii swala la jezi ya wekundu wa Msimbazi kwenda kutambulishwa katika kilele cha mlima Kilimanjaro, wapo bwana kuambia kwamba vile kama mnataka kuwajibu watani zenu ambao jezi yao mmeenda kuitambulisha Ikulu ya Malawi na marais wawili wakubwa wa nchi.
Unajua Kilimanjaro? Kilimanjaro na historia kubwa sana. Mlima Kilimanjaro ndio mkombozi wa nchi zote zilizoko kusini mwa SADC. Yaani unaona nchi zote ambazo ziko kusini mwa SADC, kusini mwa jangwa la Sahara, zote zimekombolewa kwa kupitia nembo ya mlima Kilimanjaro. The Kilimanjaro Mountain. Una historia kubwa sana. Mwalimu, our beloved father, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa hili, kama angekuwa hai wangeenda kumuuliza. Lakini mama yetu Mama Maria yupo hai, wakamuuliza mama yetu kipenzi historia ule mlima wa Kilimanjaro wenye mita za urefu 5895. Unanielewa vizuri? Maini maana kuweka kule. Maana yake Simba ndio mkombozi wa mpira wa nchi hii. Simba ndio mkombozi wa kweli wa soka barani Afrika. Ndio maana kwenda kupeperusha bendera au jezi ya Simba pale mlima Kilimanjaro. Pax wenyewe watatamani kuiga msimu ujao, lakini hawatoweza kwa sababu mazuri yanaanzaga na Simba, then wanafuata wao. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kiufupi, hili tukio ni tukio kubwa, ni bonge moja ya surprise, mimi mwenyewe sikutarajia. Ni creativity, ni ubunifu wa hali ya juu sana ambao Simba Sports Club Management wamefanya, tuwapongeze na wao na tuko tayari kuwaunga mkono. Ni tukio ambalo dunia nzima wataangalia. Zaidi ya watu bilioni 7 duniani watatazama, sababu Kilimanjaro ni moja ya ajabu 7 duniani. Nadhani unajua ni mlima namba 2 duniani kwa urefu, ni mlima namba 1 barani Afrika kwa urefu. Kwa hiyo ina historia kubwa na watalii wengi wanajua. Na pia tunaifungua nchi Kiutalii na kuwakaribisha watu wengine ambao wanatakiwa kuja kutembelea Tanzania kwa ujumla.
Kwa hiyo hapo ni kwamba wataka kusema kwamba nyinyi mnaenda kuzindua kwenye kilele cha Afrika, sio Ikulu.
Cha Afrika sio sisi ni kilele cha dunia kile. Ni mlima namba 2 duniani kwa urefu. Mlima kileleni pale, sio Ikulu.
Kileleni. Huu ndio
Ndio ukubwa tofauti kati ya ukubwa na Yanga. Unaona nzuri? Ndio ukubwa huo. Kwa watu zaidi ya bilioni 7 wataliona ile tukio live kupitia digital platform mbalimbali za media coverage. Hapo vipi?
hapo sawa. Bwana, neno lako la mwisho ni lipi bwana Dokta?
Lango la mwisho, Simba Day imekaribia tarehe 8 mwezi wa tarehe 6 mwezi wa 8 mwezi ujao. Tunaomba mashabiki wa Simba wazidishe upendo, waisupport timu yetu. Mashabiki wa Simba wa mikoa yote Tanzania bara, visiwani, Unguja na nje ya nchi ambao wanaweza kufika kwenye fursa hii ya Simba Day, tukajumuika pamoja, tukashare love, tukapiga picha, tukala chakula cha mchana kwa pamoja. Tunawakaribisha. Mimi nikiwa kama msemaji wa Simba VIPA nitakuwepo pale rasmi na washirika wenzangu au wanafamilia wa Simba VIPA watakuwepo wote, pamoja na mwenyekiti wetu Gabo Zigamba pia atakuwepo katika kusherehesha tukio hili kubwa sana la Simba Day. Wiki ya Simba Day ni wiki kubwa, ni sherehe kubwa na ni tukio kubwa la kimichezo barani Afrika na duniani kwa ujumla.
Bwana Dokta, shukrani.
Poa.